Big Sunday Live.
Yeah.
Relationship status ya Ruby iko vipi kwa sasa hivi?
Taken.
Wow.
Taken.
Yeah.
Nice.
Mose Iyobo kama ambavyo
Kama ambavyo?
tunajua tunaona kwenye mitandao, kwa sababu actually tumesikia kutoka kwa Mose Iyobo kwa sababu alifanya interview kupitia kipindi cha Lavidavi Wasafi FM na akathibitisha hilo, lakini hatujamsikia Ruby mwenyewe akithibitisha kuhusiana na hilo.
Yeah.
Oh yeah.
Ilikuwaje? Hebu tupe story kidogo. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye mahusiano na Mose Iyobo? Sababu ya kile ambacho kilitokea, kwa sababu wote tunajua kwamba Mose Iyobo alikuwa kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel na walipata mtoto pamoja.
Tulikutana.
Ruby alikuwa kwenye mahusiano na Kusa na walipata mtoto pamoja. Baadaye tukaona mambo yamebadilika, Aunty Ezekiel na Kusa wamekuwa pamoja na wamepata mtoto. Na baadaye from nowhere kwenye mitandao ya kijamii siku ya birthday ya Mose Iyobo, watu tunaona mara mtu kashikwa kifua, mara tatu, mara mahusiano mapya. Tunataka kumsikia Ruby, ilikuwaje? Ilikuwa ni katika kulipiza kisasi au ilitokea tu mkavaibuki na nyie na nini, mahusiano yakatokea?
Kwanza katika maisha yangu sijawahi kufikiria kuwa na penzi la kisasi, na sidhani kama kuna mtu ambaye ana expect kuja kuwa na relationship ya kisasi. Nadhani watu wengi tunapenda mahusiano yenye kukupa amani, furaha na ambayo unaona upendo ndani yake. Na mtu akiwa in love too much, yani anaweza hata akasahau kwamba huyu mtu aliwahi kuwa na mtu maarufu au alikuwa vipi au alipitia nini na nini na nini, ni ule upendo unatawala. So sio penzi la kisasi cha kwanza. Cha pili, imetengeneza hiyo image kwa sababu ya mzazi mwenzangu, mtu ambaye yuko naye.
Oh yeah.
Kwa hiyo hii image imekuja straight, I think, because of them. Kwa sababu wao ndo walianza, kwa hiyo na sisi ndo tumekuja tumeonyesha, inaonekana kama vile tuliwafuata wao, lakini huenda yule mzazi mwenzangu asingekuwa na Mama Kuki, angekuwa na mtu mwingine, msingesema ni kisasi. Si ndio? Lakini ni mazingira yaliyoanza upande wa pili yalivyokuwa, ndio maana inaonekana ni kisasi. Sasa mtu asiwe na mahusiano na raha ya relationship, ex wako wa move on bwana, ili asikusumbue.
Mambo ya nini?
Ku move on. Yeah.
Mambo ya kumove on.
Yeah.
Bwana we.
Bwana, mbona kama tuna mgeni hivi hapo? Eh?
Surprise kwenye Big Sunday Live, you
Yes.
Sunday Live.
already know, huh?
Iyobo in the building.
Yeah, guys, make some noise.
Piga makofi.
Mnataka kumuona vizuri, right?
Yeah.
Mnataka kumuona vizuri, right? Yeah. Mnataka kumuona vizuri, right?
Mimi nilitegemea lingekuja hagi fulani hivi la maana, sio na kisi fulani hivi la maana.
Eti jamani. Mose,
Mbona kama mmepoa hivi?
hebu kuwa romantic kidogo.
Jamaa unakuja unakaa.
Yeah.
The hug baby, yeah.
Yeah.
Ala, ala. Unaambiwa kitu sio used bwana, eh?
Unajua ntade kantade. Wow.
Nilitegemea tungepata shangwe la kutosha hapa. Ni nini?
Kabisa.
Yeah.
Iyobo.
Swali lilikuwa ni mapenzi yenu yamekuwa ni kisasi au ni aje?
Naam. Swali ndo hilo.
Yeah.
Okay. Hatufanyi kisasi, sisi tunafurahia maisha yetu na uwepo wetu na tunaomba Mungu tuzidi kuendelea zaidi na zaidi, lakini hatupo kumfurahisha mtu, hatupo kumlipizia mtu.
Aha. Okay. Sasa
Mahusiano yenu yana muda gani? Toka mmeanza.
Yana muda mrefu kidogo, na ndio maana tukashtuka kuona watu wameshtuka leo.
okay.
Sisi ni
Yana muda gani? Unaweza ukatajia. Almost miaka mingapi? Ah we.
Oh yeah.
Hivi subiri kwanza, 2 years.
Okay. Mose, miaka miwili mpo kwenye mahusiano na Ruby, si ndio?
Yes bro.
Tunafahamu kwamba Ruby amezaa na mzazi mwenzake, pia na wewe pia umezaa na mzazi mwenzako. Tunataka tufahamu kwa nyinyi kwa miaka miwili ambayo mpo katika relationship. Je, tutegemee pia tuone mtoto kati ya Mose na Ruby au ikoje?
Mike hapa Ruby, usipate shida.
Anashika tumbo, maybe kuna kitu hapa. Na amejiita mama nani? Mama Zo, something like that. Is it Mama Zo, Mama Zoo? I want to know about that.
Watu wanaanza kwenye A, wengine wanakuja kwenye Z, itajulikana tu. Ruby, hivi Ali ana umri gani?
Almost 3 years now.
3 years. So ulianza mahusiano na Mose wakati Ali ana mwaka mmoja, right?
Haya, swali langu sasa Mose. Nimekuuliza swala la mtoto wewe na Ruby vipi? Mbona kama unalikimbia?
Ruby kashika tumbo hapa.
Bwana mzee sikukimbie. Ipo hivi. Ndani ya miaka miwili Bimdash nilikuwa nipo kwenye Kumhakikishia kama mimi ni mtu mwema na sio kama hivyo anavyosikia na kuamini na sio vile anavyoniona yani. Kwa tupo kwenye kuhakikisha mimi ni perfect guy na sio muhuni, sio mtu mwenye mambo mengi kama anavyohadisiwa. Anajua ana DM nyingi sana, Moze 1 2 3 Moze, yani kwa nipo kwenye kumhakikishia. Baada ya hapa sasa wewe kuwa mpenzi mtazamaji au vipi bro?
Oh yeah. Kwa nini swali la kuhusiana na mtoto lilivyoulizwa ulijishika tumbo?
Ha jamani, nisishike kiungo chochote cha mwili wangu.
Now I'm just asking.
Hapana, nimeshika tumbo, nimeshiba.
Umeshiba.
Yeah.
Chakula kitamu cha Moze.
Kitamu kabisa.
Reriomi. Tumbo.
Watu wanachukulia kama mahusiano yenu ni kiki kwa sababu ya vitu ambavyo mmekuwa mnaendelea sasa hivi kutokana na status ambazo mmekuwa mnaziandika sasa hivi kwenye page zenu za Instagram, WhatsApp status. Na kumekuwa kuna kurushiana maneno sana kati yako Moze pamoja na Kusah. Na last time ilionekana umecomment kwenye page ya Zuchu unamuombea show Kusah. Na baadaye ilionekana pia kama Ruby amejibu mapigo baada ya Kusah kuonekana ametunga ngoma kwa ajili yako. So anasema yeye ngoja aimbe alafu utakuja kudance. Watu wanaona kama ni kiki, wanaona kama kuna kitu kinaendelea hapa katikati na ndio maana kumekuwa kuna kurushiana maneno sana kati yenu.
I'm a Moses, the most famous dancer. I got 3 million followers. Natafuta kiki kwa nani?
Na passport 4 baby.
I like that man. That confidence though ya kizazi sana. Ndoa tutegemee?
Inshallah tumuombe Mungu, tuombe uzima na kila kitu. Tunajua vitu hutokea na mashetani nao wako wengi na nini, kwa uzuri wake wote mimi na we are Christian. Kwa kila kitu kitakuwa sawa.
Moses Peter Iyobo.
Inasemekana Ruby umekuwa unamkazia sana mzazi mwenzio kwenye upande wa kumuona mtoto wake na kumhudumia mtoto wake, na ndio maana hata mara nyingi ambapo amekuwa akiulizwa kuhusiana na mtoto amekuwa hana la kujibu kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unazuia kumuona mtoto au kufanya malezi kwa mtoto wake.
Nadhani yeye ni mtu mzima na ni mwanaume, na kama yeye ni baba na anatambua maana ya kuwa baba, hakuna mtu anayeweza kumzuia yeye kumwona mtoto wake. Damu yako ni damu yako tu. Inategemea na wewe unataka uisaidie nini na uwe pale kwa wakati gani kwa ajili yake. Nadhani hajajipanga kwa ajili ya kuweza kumuona mtoto katika namna nzuri ya kumuona mtoto na mtoto akijua huyu ni baba. Kwa sababu mimi naweza nikasema mwanangu hamjui baba yake kama ni yeye. Kwa sababu tumeachana mtoto akiwa na miezi 5.
Really?
Mtoto hajui kitu.
Oh yeah.
So hamjui yeye kama baba. Kwa hiyo nadhani ni anatakiwa kujitafuta sana na sio kusema tu kwamba eti mimi namzuia. We mtoto wako hakujui, bado tu unasubiri kuzuiwa. Yeah.
Mara ya mwisho kumuona mtoto wake ilikuwa lini?
Hapana, tangu tulipoachana akiwa na miezi 5.
Mpaka leo.
Yes.
Damn.
Inasemekana kwamba Ruby sasa hivi atoe ngoma back to back kwa sababu moja kati ya mtu ambaye alikuwa anamsupport na kumwandikia ngoma mara kwa mara ilikuwa ni Kusah, na mara nyingi mlikuwa mnashirikiana kwenye kufanya muziki pamoja, na alishawahi kutoa hadi historia ya wewe ambayo ilisababisha mpaka ukaondoka pia King Empire baada ya kutoa ngoma ambayo yeye alikuwa amekuandikia. Is that true kwamba kwa sababu yeye hauko naye tena sasa hivi na ndio maana pia hawamuoni Ruby akitoa back to back kwa sababu yule ndiye alikuwa mwandishi wako?
Okay, kwanza kabisa mwandishi sio yeye peke yake. Na wakati nakutana naye aliniomba msaada wa mimi kumsupport, ana talent. Kwa mimi nisingeonyesha msaada kwake na support kwake, asingeniandikia nyimbo hata moja.
Oh yeah.
So anatakiwa awe na shukrani kwa hilo.
Oh yeah. Moze, I like that. Moze, wewe unapata nafasi ya kumuona mtoto wako?
Yeah, huwa namuona kila weekends, lakini hapa katikati imetokea sitomfahamu baada ya kusikia mimi nina mahusiano na Ruby, kwa hiyo imekuwa kama ngumu hivi kumuona mtoto. Lakini pia sio lazima sana kumuona mtoto, nitatafuta mwingine. I got the power.
Oh yeah.
I like that.
Nasikia umepigwa block. Simu kila kitu, kila sehemu.
Hao hawezi, mimi ndo nimeblock wao. Yeah.
Big Sunday Live.